Ujue mimi ni shemeji yako lakini.
Ndiyo, najua fika kabisa kuwa wewe ni shemeji yangu, ni mpenzi wa rafiki yangu. Lakini nasikitika sana, jamaa hana mpango kabisa wa kukuoa.
Jairos, unajua kama atajua itakuwa sio vizuri. Yaani tutatengwa sana na watu.
Ana, unakuwa na wasiwasi na mimi, ndio maana nimeamua nikulete mbali kabisa na mji huku. Na huku hakuna mtu anayetuona zaidi yangu mimi na wewe.
Na Mungu pia anatuona ujue.
Shemeji, ushaanza mambo yako, umeshaanza kuingiza mambo ya Mungu. Hata kilichotuleta hapa sasa naona kabisa hakitafanyika kama utakuwa unaingiza hayo mambo.
Jairos, hivi nikuulize kitu?
Wewe tena, wewe uliza tu, wala hamna shida kabisa. Yaani hamna shida hata kidogo, we niulize tu, mimi nitakujibu.
Jairos, kwa nini mahandsome wengi hamna pesa?
Ana, hapo sasa, unajua Ana, mimi nakupenda unajua. Hilo swala la pesa naomba tu tuliache, kwa sababu tukianza mambo ya pesa najua tu hatutafika mbali. Mimi Ana, sawa, sina pesa, lakini sio kwamba nimekaa tu, ninapambana, natafuta hela, ni kwamba tu swala la muda, kuna siku tu najua nitapata.
Unajua rafiki yako sio handsome sana, lakini ana hela, hata nikiumwa anaweza akanitibia.
Sasa shemeji, haya mambo ya pesa nahisi kama vile tungeyaweka labda pembeni, ili si unajua tena muda unaenda, alafu si unajua tena tulivyoondoka pale, jamaa asije akagundua kuwa mimi na wewe hatupo, afu akahisi kitu fulani. Si unajua tena binadamu na wenyewe, na huenda kuna watu wametuona humu njiani wakati tunakuja.
Yaani wewe hata usiwe na haraka, mimi nitakupa tu, tena nitakupa mpaka wewe mwenyewe utaenjoy. Tena huku porini, yaani kama Wahindi tu.
Yes! Yaani hili ndio neno pekee ambalo nilikuwa ninasubiri kutoka kwako. Yaani nimefurahi, nimefurahi ajabu yaani.
Wewe unajua una mambo ya ajabu, ndo nini hicho tena?
Sasa unadhani masiara kupewa hicho kitu na mrembo kama wewe, na hiyo ni ndoto ya wanaume wengi sana.
Unajua Jairos, wewe una masiala sana. Mimi nitakupa ila kwa masharti.
Masharti gani tena hayo Ana mpenzi wangu?
Ili ulale na mimi kuna mambo haya matano. Moja, inatakiwa iwe siri yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote. Mbili, inatakiwa unifikishe kileleni. Tatu, ninakupa mara moja tu, sitaki tena kuniombaomba. Nne, inatakiwa tukitoka hapa ukanifanyie shopping. Na tano, kabla hatujafanya kitu chochote inatakiwa unipe milioni 1. Yaani sasa hivi hapa.